Viongozi na wafanyabiashara katika kaunti mbalimbali wamekashifu uharibifu wa mali na kupoteza maisha wakati wa maandamano ya Gen Z. Walitaka serikali kuweka ulinzi wa kutosha na kuwakamata wahuni wanaojipenyeza kwenye maandamano hayo ya amani. Aidha, hii leo kaimu inspekta mkuu Douglas Kanja alitoa ilani ya kusitishwa kwa maandamano jijini Nairobi, ila mahakama ya Milimani imepinga hatua hiyo ikisema ni kinyume cha sheria.
Kufuatia ilani iliyokuwa imetolewa awali na kaimu mkuu wa polisi Douglas Kanja kusitisha kutekelezwa kwa maandamano jijini Nairobi, hatimaye kupitia Jaji Bahati Mwamuye wa mahakama ya Milimani amepinga hatua hiyo akisema ni kinyume na sheria kwa idara ya polisi kupinga maandamano. Kulingana na maandamano ya awali ambapo wanarika walishuhudiwa kutokea kwa wingi, hii leo wanarika kadhaa walijitokeza Nairobi, huku idadi kubwa ikionekana kuheshimu amri. Mamia ya maafisa wa kupambana na ghasia walitawanyika haswa katika bustani ya Uhuru ambapo kundi la Gen Z kupitia mtandao wa X walikuwa wameahidi kukusanyika kuendeleza maandamano. Kwingineko, wakazi wa Magarini kaunti ya Kilifi wakiongozwa na wazee wa jamii wameomba vijana kusitisha kuandamana kutokana na madhara yanayokumba biashara na vifo miongoni mwa vijana, wakihofia kuwa maandamano hayo yatazidisha kudorora kwa uchumi.
Na kuwasihi vijana ya kwamba swala hili la maandamano lina athari kubwa hata kwa maendeleo ya nchi yetu na biashara kwa jumla. Watu wengi wanaathirika kwa ajili ya swala hili la maandamano, kwa ajili ya kwamba wengine ambao nia zao si maandamano wanajiingiza hapo ndani na wanaharibu biashara za watu.
Wito ni sawa katika kaunti ya Embu, viongozi wa kaunti hiyo na wanabiashara wakilaani maandamano ya ghasia yaliyosababisha uharibifu. Hata hivyo, walishutumu wanasiasa kwa kuchochea ghasia kwa manufaa ya kibinafsi ya kisiasa.
Demonstrate. Na nimewaona wengi. Mimi naona mtu ameshika foni yake, ameweka bundles, amebeba maji na amebeba bendera. Hawa wenye wanapigana mawe kwa mashop, hao si maGen Z. Hao si maGen Z. Hao ni watu ambao wanachukua nafasi ya kuitisha ukweli.
Ndongo Pauline, Runinga ya K.